Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi hamdan hamda والشكر لله شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
twakumbushana mambo manne. Mambo haya kwanza tumeelezwa leo kwenye darsa Batha. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema,
Allahumma salli ala sayyidina.
na hadithi hii twaipokea kutoka kwa Abi Huraira, asema anapokaa mmoja wenu kwenye tashahud, mmoja wenu anapokaa kwenye tashahud. Nini tashahud? Hapa twazungumza tashahud ya mwisho. Salatu subhi kuna tashahud moja, salatu dhuhri ziko mbili, lakini twazungumza ile ya mwisho. Unapoanza kusema attahiyatu lillahi salawatu tayyibat, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, ama ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Halafu unaingia katika as-salatu al-ibrahimiyya, unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, mpaka mwisho. Sasa Mtume anatuambia mmoja wenu anapokaa kwenye tashahud, basi amuombe Allah amlinde, amuhifadhi na mambo manne. Idha tashahada ahadukum falyasta'idh billahi min arba', amuombe Allah amuhifadhi na mambo manne. Yaqul, aseme kwenye tashahud, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, ewe Allah, ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba unihifadhi na adhabu ya jahannam. Wa a'udhu bika min adhabi alqabr, na nakuomba ewe Allah unihifadhi na adhabu ya kaburi. Wa a'udhu bika min fitnati almahya walmamat, na nakuomba Allah unihifadhi na fitna za uhai na ufitna unapokufa. Wa a'udhu bika min fitnati sharri almasih ad-dajjal, na unamuomba Allah akuondolee akuhifadhi na fitna za Masihu ad-Dajjal. Fabismillahi nabda wa fil jannati naltaqi. Tuanza na dua yetu, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, ewe Mwenyezi Mungu na kuomba unihifadhi na adhabu ya jahannam. Ndugu zanguni, mema yote maovu yote, unapotenda mema, moja katika malengo yako ni kuwa Mwenyezi Mungu akuhifadhi na jahannam. Na unapojiepusha pia wewe na madhambi yoyote, lengo lako ni hii adhabu ya jahannam. Ndio Mwenyezi Mungu anafundisha katika Suratul Furqan aya 63, 65, katika sifa za Ibadur Rahman husema walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam, na wale ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu. Allah anatufundisha wao husema rabbana srif anna adhaba jahannam, e Mwenyezi Mungu tuondolee adhabu ya jahannam. Sasa wewe unafundishwa na Rasulullah, aqali shay mara tano kwa siku unatakikana hii dua uilete. Nani aliyotufundisha hivyo? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Unamwomba Allah Kwa kumwambia ya Allah, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. Ni adhabu kali jamani, hiyo ni moto mkali wa ajabu. Halafu unaingia katika dua ya pili kwa kumwambia Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min adhabi alqabri, na unamwomba Allah akuepushe, akuweke mbali, akuondolee, akuhifadhi na adhabu ya kabr. Mtume sallallahu alayhi wasallam wasema, ikiwa kuna kitu chochote cha utisho hapa duniani, hajaona kitu utisho kama adhabu alqabr, kama kaburi hajaona.
Allahumma salli ala sayyidina.
Sallu ala Rasulullah.
Allahumma salli ala sayyidina.
Bal Amirul Mu'minin Khalifa Uthman ibn Affan ni mtu mzima, ana madevu. Ilikuwa anaposimama mbele ya kaburi analia kiasi ambacho madevu yake yanatota kwa kilio. Waliokuwa naye masahaba wanamwambia, ya Uthman, wewe unakumbuka janna na nar huli walia unaposimama kwenye kaburi? Akawaambia, nimemsikia Rasulullah akisema kuwa nyumba ya kwanza ya akhira ni kaburi.
Allahumma salli ala
Utakapokuwa wewe umeokoka na kaburi, basi yaliyobakia yote ni sahali, yote ni sahali. Alqabr. Dua ya kwanza unasemaje? Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. Ya pili unasema Allahumma inni wa a'udhu bika min adhabi alqabr. Unamwomba nani?
Allah.
Unamwomba Allah. Jahannam imeumbwa, ni moto wa ajabu huo, na adhabu alqabr pia imewekwa. Wewe kila ukiswali unamwomba Allah katika rakaa yako ya mwisho, katika tashahudi ya mwisho, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min adhabi alqabr. Halafu unaingia kwenye dua ya tatu, wa a'udhu bika min fitnati almahya. Unamwomba Allah akuondolee, unamwomba Allah akuepushe, unamwomba Allah akuhifadhi na fitna za uhai. Iko fitna zaidi ya sasa? Wewe washa TV hivi sasa, imekuwa ni idadi ya Waislamu wanavyouawa. Syria utasikia leo kunkufa watu 60, Iraki kunkufa watu 50, sijui Falastini kuna uawa wangapi. Waislamu kwa Waislamu takriban kila pahali. Imekuwa sasa hakuna adui mkubwa wa Muislamu isipokuwa Muislamu mwenziwe. Imekuwa fitna kubwa sasa ni Muislamu badala ya kumtukuia Myahudi, adui yake mkubwa ni Muislamu mwenziwe. Mashekhe wateta wenyewe kwa wenyewe. Shekh anaweza kwenda akafanya bahthi, akaangalia ni aya gani azisome, hadithi gani, ili aweze kusimama juu ya mimbar kumjibu shekhe mwenziwe. Wale mustamiin huwaje wenye kusikiza? Wale wenye kusikiza huwaje? Mimbar katika msikiti inaitwa mimbaru Rasulullah. Mtume si mtu aliyekuwa akifedhehesha watu. Siku hiyo Rasulullah ameshisimama, imekimiwa swala, asema stau istau. Akiangalia kwenye safu kuna mtu mmoja hayuko katika masahaba, akauliza fulan yuko wapi? Akaruka mmoja akasema dhaka munafiq ya Rasulullah. Mtume akamwambia dhaka rajulun yuhibbu Allaha wa rasulah.
Allahu akbar.
Mmoja anasema huyo ni munafik, Mtume amwambia huyo ni mtu anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Umejifundisha nini? Kuwa sisi madaia Sisi tunaosimama juu ya manabir, kazi yetu ni kuleta watu pamoja, kazi yetu ni kumwomba Allah umma uje pamoja. Dua ya tatu, Mtume asemaje? Wa'udhu bika min fitnati lmahya, fitna ya uhai, fitna ya mume na mke, fitna za hizi internet ambazo sisi sasa twaziona, mobiles ambazo watu watumia. Kuna fitna ngapi hapo? Moja katika haramu ni iwe wewe umetumiwa kitu ambacho hakimridhishi Mwenyezi Mungu na mtume wake, ikawa na wewe wataka kukiforward, akakuletea mwenziwe, kwanza delete, halafu mwambie message uliontumia haikumridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Swalieni Rasulullah, mwambie.
Allahumma salli.
Na akikutumia message mregeshe, mwambie mtume asema, sema assalamu alaikum. Hakuna maamkizi hayo katika dini yetu. Lazima tufundishane kwa njia ya internet pia. Wa'udhu bika min fitnati lmahya. Fitnati lmahya zimekuwa nyingi. Iwe sasa sisi tutapendana, tutatumia vifaa ambavyo hivi vifaa Mwenyezi Mungu ametupa iwe ni neema kwetu. Hatukupewa hivi vifaa iwe ni nekma. Tumia vifaa hivi kufanya da'wa, usitumie vifaa hivi ili kufedhehesha umma wa Kiislamu. Ukiletewa kitu chochote ambacho hakimridhishi Mwenyezi Mungu na mtume wake, delete, halafu mjibu, mwambie ulichontumia uko tayari yaumul qiyama utakaposimama mbele ya Allah kujibu. Kulitokea kisa Makka, kuna shekhe mcha Mungu, mwanamke mmoja akasema, mimi nitamuonesha ushekhe wake. Akajipamba, akamwendea amejifinika, akamweleza yule shekhe, mimi kidogo nitaka kukuona kando. Walipokuwa kando, akajifungua, amwaga mwaga kifua alivyojipamba. Akamuuliza yule shekhe, waonaje ukiwa na mimi hali hii tukiwa peke yetu? Akamwambia, sikatai, lakini ukinijibu masuala yafuatayo, uko tayari kusema maneno hayo malakul maut atakapokujia? Uko tayari kufanya hivi ulivyofanya malakul maut atakapokujia? Uko tayari utakapoteremshwa kwenye kabr, Munkar na Nakir, utawaeleza mambo haya? Uko tayari utakaposimama mbele ya Al-Aziz Al-Jabbar kusema maneno haya? Mwanamke ametubu, amerudi kwa nani? Kwa Allah. Hakuambiwa huna adabu, hawakuambiwa wasichana hamuna heshima, la, amelekezwa katika njia inayompasa kila Muislamu kumlekeza mwenziwe. Wewe na mimi hatuko radhi banati zetu kufedheheshwa, na wewe usifedheheshe banati za watu. Wewe lekeza jambo ili kuwavuta watu kwenye dini. Wa a'udhu bika min fitnati lmahya wa min fitnati lmamat, na fitna za mamat utakapokufa. Ya Allah, ushateremshwa kwenye kabr, tani ya mtanga ushateremshiwa, umekuwa peke yako ndugu yangu. Ni giza la ajabu, upweke wa ajabu, mkabo wa ajabu. Hapo sasa kunaanza fitna, kunaanza misukosuko mpya kabisa. Pazia uliokuwa umewekewa machoni shaondolewa, sasa unawaona Munkar na Nakir. Suala linajulikana, hakuna masuala rahisi duniani katika mtihani wowote.
Ushawahi kumsikia mwalimu amwambia mwanafunzi, bwana, na masuala matatu tu? Wasemaje Talib? Masuala matatu tu nitaka uyajibu ukija. What is your name? How old are you? Where do you come from? Na jawabu pia akakupa. What is your name? Ukasema naitwa Zaid Bashir. How old are you? Sitoambia umri wangu. Where do you come from? Au sivyo? Siku zote akakufundisha mpaka ile vaingia akwambia, bwana, nitakuuliza mimi haya, utafeli wewe? Na kaburini bwana, masuala tushaambiwa na Rasul.